كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله ثم الحمد لله والحمد دائما لله. الحمد لله عما برحمته جميع الأنام، وهدى من شاء منهم إلى دين الإسلام، وأثاب الطائعين فأدخلهم دار السلام، ووقاهم يوما عبوسا قمطريرا، وسقاهم ربهم شرابا طهورا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. فتبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أشهد أن لا إله إلا الله واحد، آمن من آمن وكفر من كفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عبده ورسوله، آمن به من آمن وكفر به من كفر، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب وبعد. أيها الصائمون، أيها الصائمون، حياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم، أعزكم الله، وفقكم الله، هداكم الله، سلمكم الله، حفظكم الله. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. ويقول الذي على العرش تبارك اسمه المجيد: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. يقول المعصوم عليه الصلاة والسلام، والحديث في صحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. وفي رواية عن مسلم بلفظ مسلم: وما تأخر. وروي أيضا عن الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أخيرا من صحيحين عن أبي هريرة أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. سيادة الحضور والجمع الكريم, waheshimiwa waumini wenzangu, wafungaji wenzangu wa Ramadhan, bikulli adabin wa ihtiram wa badi kulli dhi badi wa bismillahi abda, kwa heshima na taadhima na adabu zote niko mbele yenu. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimeziomba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal bakhilu man la yusalli alayhi, sallu ala habibikum. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Waheshimiwa, nayo furaha kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha katika aljumaa ya pili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waheshimiwa, aljumaa ya kwanza tulikutana kwenye mimbari hii na hutuba yetu ikajikita na jambo zito muhimu zuri ambalo li mahsusi bi ashri al-awwal am ashri al-ula, jambo ambalo tulijikita nalo, tulijikita kwenye jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesisitiza kwamba ni jambo ambalo ni hasa, ni maalum kwa ajili ya kumi la kwanza. Pamoja na kuiongea Ramadhani, lakini tuliamua kuwakumbusha umuhimu wa kumi la kwanza, kumi la huruma. Tukaizungumza huruma bitulin wa ardhin wa fassalnaha tafsila.
Tukazungumza umuhimu wa huruma, kujihurumia wewe mwenyewe na kuhurumia jamaa na viumbe wengine. Almurad fassalnaha tafsila, tuliweka wazi kama jua la saa sita. Wallahi, Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie miongoni mwa wale ambao wamehurumiwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumi la kwanza lililokamilika, sisi tuwe miongoni mwa wenye huruma zake, lakini pia tuwe tumeathirika na huruma hizo kuwahurumia wengine. Allahumma arhamna fa anta arhamur rahimin. Leo Waislamu tumo ndani ya kumi la pili, wanaita ashrul awsat, ashrul maghfira wa awsatuha maghfira. Tumo kumi la pili la Ramadhan, kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema ni kumi la msamaha, ni kumi la kusamehewa dhambi baada ya kuwa tumehurumiwa. Mtu akikuhurumia ndiyo anaweza akakusamehe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatukumbusha mimi na wewe kwamba tusijisahau sasa, kama kuna wakati wa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu katika historia ya maisha yako, katika historia ya mwaka mzima, katika historia ya mwezi mzima wa Ramadhani, basi una siku 10 hizi, vunja rekodi ya kuomba msamaha. Garagara, jipendekeze, fanya kila ulichonacho kuhakikisha unaomba msamaha wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kunta mudhniban wa asiyan wa sahibul khataya fi 11 shahran, wa bifadlillahi wa birahmatihi wa bibarakatihi wa nafahatihi asbahta wa amsayta wa anta fi ashr al-awsat ashr al-maghfira. Kwa sababu mwaka mzima miezi 11 na ushee umekuwa na dhambi nyingi sana, umefanya kila aina ya dhambi. Kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, kwa fadhila zake, kwa kutaka kwake, amekuletea Ramadhan na amekufikisha kumi la msamaha. Mabwana, maneno haya itakuwa ni kasoro adabu nisipoyasema, yaani kama nisipowakumbusha kwa msisitizo umuhimu wa kufutiwa madhambi katika kumi hili, nitakuwa nimejidhulumu na nitakuwa nimewadhulumu na tutakuwa tumepoteza uadilifu wa Ramadhani. Hili neno afadhali ulisikie mara milioni hata likukere, lakini ujue tunakusisitiza, rudi kwa Mungu wako, omba msamaha. Upo katika kumi la kusamehewa madhambi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa fi riwaya bilafdhi Muslim wa ma ta'akhkhar. Mtume anasemaje sallallahu alayhi wa alihi wasallam, albakhilu man la yusalla alayhi, anasema mtu ambaye amefikiwa na Ramadhani akaifunga Ramadhani, basi kwa tukio la kufunga Ramadhani atasamehewa na Mwenyezi Mungu dhambi zake zote za mwaka mzima, ama zote za kabla huko nyuma. Yani kama una miaka 30, una miaka 40, una miaka 60, una miaka 25, una miaka, dhambi zako zote kwa kufikiwa na Ramadhani na ukaifunga, lakini kwa imani na kwa kutarajia kwamba Mwenyezi Mungu anahesabu kila unachokifanya, wahtisaban, kwamba Mwenyezi Mungu anakuhesabia kila unachokifanya. Umefanya istighfar, umetoa sadaqa, umesoma Qur'an, umetembelea wagonjwa, umewajali wazazi, umewajali watu wenye shida, umetubia, yani yote Mungu anahesabu. Kwa kuhesabu hayo vizuri, Mungu anakusamehe dhambi zako zote za huko kabla. Na riwaya ya Muslim anasema wama taakhara, na dhambi ambazo zitachelewa za baadaye, Mungu anafurahi, anakusamehe. Kwa hivyo wakati Ramadhani yote inasamehewa dhambi, Bado Mungu akaweka tena kumi jingine maalum ndani ya Ramadhani hiyo hiyo. Hilo sasa ni maalum hasa kwa watu ambao wamejisahau sana, basi angalau wakumbuke katika kumi hilo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kusema, waman qama lailatal qadr man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam. Na sio mtu aliyefunga tu, na atakayesimama usiku wa Ramadhan akaswali kwa imani kabisa kwamba haswali kwa ajili ya watu wala kwa ajili ya kwamba hana pa kwenda au kwa sababu kuna mtu anaona labda atamuingiza kwenye jambo fulani. Anaswali imanan, yani kwa ajili ya Mungu tu, sio kwa sababu kampani, washikaji, au kwa sababu bwana sijisikii usingizi sina, au yani usiswali kwa makando kando mwingine, bali ni kwa ajili kwamba Mungu anisamehe madhambi yangu. Mtu atakayeswali swala za usiku kwa imani na kutarajiwa kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu, mahesabu yake atayatunza Mwenyezi Mungu, Mtume anasema atasamehewa dhambi zake za kabla zote alizozitanguliza katika maisha yake. Hii ni hadithi ya pili, na maana yangu najua unaifahamu hadithi hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume, hadithi ya tatu ya Abu Huraira huyo anasema atakayefunga atasamehewa, atakayesimama usiku anasamehewa. Hadithi ya mwisho anasema man qama lailatal qadr, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba, akasimama kwa imani na kwa kutarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, atasamehewa pia madhambi yake. Kwa hiyo mabwana, sasa ndugu zangu waumini, Waislamu wenzangu, wafungaji wenzangu, tuna fursa tatu kwa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tuna nafasi tatu, tuna vikao vitatu vya kuomba msamaha. Mtume ametuhakikishia tukivitumia vizuri, wallahi billahi alaikum wa rabbil Kaaba, Mtume anasema dhambi zote mahama kana walau balagha anana as-samaa, hata kama dhambi zitakavyokuwa zimefika mpaka katika mbingu kwa urefu, kwa ukubwa, kwa wingi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ghufira satughfaru lakum, mtasamehewa na Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Lakini je, mnajua unasamehewa tu kwa sababu tu unasamehewa? Maelezo yanajieleza, mwenye kufunga, mwenye kusimama Lailatul Qadr. Ndugu zangu, cha kusikitisha, jambo linalotia huzuni, musiba mkubwa tulionao ni kwamba baadhi ya watu tunapofunga sio kwa maelekezo ya Mtume. Watu hawasimami usiku wa Ramadhani kusali. Na uzuri wa kusimama Ramadhani yote, ukisimama Ramadhani yote, na kusimama hapa tunakuzungumzia hata kusimama lail man tarawehe, labda kuamka usiku unapata shida, hata ile kusimama tarawehe maana yake umesimama usiku wa Ramadhani. Wallahi, baadhi ya misikiti watu wanaswali jamaa ya Isha swafu mbili, safu tatu, lakini mara tu baada ya salamu na baadhi ya adhkari na darsa mbalimbali, watu wote nusu ama robo tatu wanaondoka. Safu ya tarawehi inabakia watu wanne, watu watano, watu watatu, watu misikiti mingine angalau watu labda safu moja, safu mbili, lakini wakati wa Isha watu wameswali mpaka nje ya msikiti wengine. Wakati Mtume anatangaza, jamani, atakayesimama usiku wa Ramadhani akaswali anasamehewa madhambi, lakini bado kuna watu shekhe hawaoni uzito wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Fa bi ayi hadithun ba'dahu yu'minun, maneno gani tena unataka uyaamini na uyaelewe zaidi ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Kweli unabembelezwa, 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 bado haubembelezeki, unabebwa haubebeki, yani unafanyiwa kila aina ya kudekezwa na kurembarembwa ili usamehewe madhambi yako, bado tarfud al-ghufran, Unaukataa msamaha wa Mwenyezi Mungu, unaupiga teke, unausukuma huko, unatoka unakwenda kufuatilia habari ambazo Barbarossa, Al-Khasri, Prima Donna, sijui wasikia sana husband family, sijui husband family, sijui madubosha gani, sijui mambo ya kwenye television, mara unakwenda kwenye Instagram, Twitter, X, YouTube. Yaani unaacha swala, unakwenda kwenye vitu ambavyo una uwezo wa kuvifanya hata baada ya Ramadhani, hata baada ya hiyo tarawehe yenyewe. Una haraka gani wewe? Hiyo Barbarossa inarudiwa sijui karibia mara 5. Hiyo sijui Donas inarudiwa mara ngapi? Sijui mavipindi gani, sijui Nazibubu, sijui madubosha gani ya mipira, sijui mamuvi gani. Yote yale yana marudio yake. Na kama ni kweli unapenda sana, basi utaangalia marudio. Lakini bado mtu anaona kwamba hapana, lazima aache swala. Sasa mabwana, tuliposema watu wenye kufunga wanasamehewa, jiangalie, ndio ufungaji huu tunaofunga mimi na wewe. Hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kwamba mtu atakayefunga Ramadhani kwa imani na kwa kutarajia malipo Mwenyezi Mungu anasamehewa madhambi yake, ndiyo mimi na wewe kwa saumu hii ambayo tunafunga, saumu ambayo ina makando kando mengi, haina mabadiliko yoyote, saumu ya kimazoea, saumu ya kuondoa lawama. Ndio hii kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema man sama imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Tena Mtume alikwenda mbali zaidi, akatuambia saumu ina faida nyingi zaidi ya hizo. Akasema as-siyamu wal-Qur'ani yashfa'ani li'abdin yawm al-qiyamah. Yaqulu as-siyamu 'abd ya rabbi ya rabbi mana'tuhu ta'ama an-nahara ramadana wash-shahawat, wa yaqulu al-Qur'an ya rabbi mana'tuhu an-nawma bil-layali fi Ramadan. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika saumu hii mnayofunga na Qur'ani, na hawa ni marafiki wawili wasioachana, saumu na Qur'ani, zamilani la yatafarraqa, ni marafiki wawili hawaachani. Mtume anasema Qur'ani na saumu itakuwa ni viombezi, watamuombea mja siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nu yughnihi. Yawma yafirru almar'u min akhihi yawma law yawaddu almujrim law yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'a thumma yunjihi. Siku ya Kiyama ambayo saumu inakuja kukuombea na Qur'ani ni siku ambayo watu watakuwa kuna sekeseke la ajabu. Mtu atamkimbia baba yake, atamkimbia mama yake, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia rafiki yake, jirani yake, mfanyakazi mwenzie, imamu wake, muumini wake. Mtu anaona labda huyu ataniletea matatizo yake. Wa fasilatihi allati tuwi, mtu wake, shoga yake wa karibu, rafiki yake aliyekuwa ni msiri wake duniani, atamuona ni mbaya wake siku hiyo. Mtu mbaya siku hiyo, yaftadi lau yaftadi min adhab, ataomba dunia yote hii iwe mali yake, alafu atoe iwe badala ya yeye kuadhibiwa na moto wa Jahannam. Wakati mazingira ndio hayo, inatokea saumu, inatokea Qur'an katika sura ya kibinadamu ama sura ya kimalaika, inamwambia Mwenyezi Mungu, inaanza saumu, Mwenyezi Mungu, huyu mja wako pamoja na makando kando yote na makakasi alionayo na mambo na mambo chungu mzima, lakini mimi ndiyo saumu nilimzuia kula mchana wa Ramadhani siku 29, siku 30, nilimzuia na kufanya matamanio yake mengine mengine. Mwenyezi Mungu kama ana mengine mimi siyajui, lakini naomba mimi umkubalie huyu asiingie motoni. Kabla Mungu hajatoa majibu, Qur'ani inasimama inasema, Mwenyezi Mungu, mimi huyu nilimzuia kuangalia Instagram, kwenda Twitter, X, kwenda WhatsApp, Facebook, warawahu YouTube. Nilimzuia muda mwingi akatumia kunisoma mimi, wakati mwingine mpaka usiku akawa halali, anaamka ananisoma mimi. Haya Mwenyezi Mungu, kama kuna mengine yoyote aliyofanya huyu, Kwa hayo mimi naomba usiangalie, angalie uzito wangu aliponipa heshima, alivyoniadhimisha katika mwezi wa Ramadhani. Basi fashfa'na fina ya Allah, Mungu tunaomba tukubalie. Fayashfaani fihima, Mwenyezi Mungu anawakubalia maombi yao wale watu waliombewa wanasamehewa. Sasa maswali inarudi pale pale, jamani, hivi saumu ambayo itakuja kukuombea wewe ndio saumu hii ambayo tumefunga leo? Na ndio saumu yetu tuliyofunga jana? Ndio hii saumu tumefunga siku ya 11 leo? Ndio hii itakuja kukuombea kweli? Saumu ambayo ina makando kando, saumu ambayo mtu tangu asubuhi, yani kwanza wengine hawajaswali, wengine maskini hawa mambo yao bado ni yale yale ya kusengenya, ya kusema uongo, ya kutapeli, mambo ya kuchonganisha, mambo ya jeuri na kibri. Nanda yuko ndani ya saumu hii. Saumu kweli itakuja kumbe ndio hii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema imana na hisaba, ndio hii saumu ambayo watu na beti, kubeti bado kupo vile vile. Watu wanabeti shekhe, mamichezo mpaka ya farasi za Ulaya, wanabeti mamichezo ya cricket, wanabeti sijui ligi gani za Sweden, wanabeti sijui ligi za daraja ngapi Tanzania. Yani kubeti redio zote, redio zote. Yani kama imeonekana ndani ya Tanzania hakuna jambo ambalo mtu anaweza akafanikiwa ila kubeti. Yani jinsi inavyosisitizwa elimu na kubeti, two different types. Kubeti kunapewa airtime kuliko kitu chochote. Watu maarufu wote hawashadidii watu wafanye kazi, hawashauri watu wajitume kwenye kufanya kazi za mikono ama za kinini au nini, biashara na kadhalika. Wanashadidia mtu akae chumbani acheze betting, atabiri matokeo ya michezo mbalimbali ya ngumi ya nini. Yani redio watu wanawaahidi watu utajiri kwa vitu ambavyo haviwezekani. Jamani, nani asimame hapa Tabora, hapa Tabora nzima hii, aniambie kuna mtu amejenga nyumba kwa kubeti hapa? Atasimame hata kama yuko nje huko, kwamba kuna mtu amebeti amejenga nyumba hapa mjini, tangu mmesikia kubeti au kucheza kamari. Kweli unafunga huku unacheza kamari? Kwa sababu betting ni kamari, shekhe. Nani ushasikia ni tajiri amefikia hatua ameajiri hata watu wanne tu, lakini mtaji wake ulitokana na kamari ama ulitokana na betting ama ulitokana na vitu gani? Wapi umeona? Si mmeona mashine ile ya China imekuja hapa, imefirisi watu, imegombanisha watu, watoto wamekuwa wezi, wamefanyaje? Nani alitoboa? Sijui betting game kila kuna nani yale yamesajiliwa ya betting ya kila aina, lakini nani amefanikiwa zaidi ya kupata sijui 70,000 chenchi chenchi zile shilingi 200,000? Mara moja ndio namsikia Tandahimba huko, sijui wamepata na chini kweli au vipi, haijulikani. Yaani hakuna mtu ambaye amefanikiwa kwa betting. Halafu serikali inatoa vibali mambo ya betting yaendelee, badala ya kuhamasisha nchi kubwa hii ina misimu chungu mzima ya kilimo, ina maeneo makubwa sana ya kilimo, kuna biashara chungu mzima za halali. Badala ya kujikita kwenye mambo ambayo yenye kuwezekana, unajikita kwenye jambo ambalo watu wanakuwa wavivu kwenye taifa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam na Mwenyezi Mungu tabaraka ismu majid wameharamisha riba, wameharamisha kamari na hizo kutabiri, kufanya kunini, prediction, hizi mambo ya kutabiri mipira, kwa sababu yanasababisha watu wavivu kwenye jamii. Watu hawafanyi kazi, watu wanajifungia vyumbani au wanajifungia kwenye sehemu, kwenye wanacheza tu, wanasema mkeka umevunjika, mchezaji timu inakwenda. Siku ile Liverpool tumekaa jamaa mmoja hivi wameongoza goli mpaka sijui 2-0 mpaka dakika 89. Akaja yule si Manchester, akaja watu wamelani, wametukana matusi yote na wanasoma. Kwa angalia huyu bwana ameniharibia mkeka wangu huyu, amechana mkeka wangu huyu, nini? Sheikh anatukana refa, anatukana mchezaji, anatukana kocha, anatukana timu nzima. Na TV inakwenda kupigwa pa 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 pa. Kisa kwamba mkeka wako alikaribia tusue. Nani kamari imefikisha huko watu. Watu hawataki kufanya kazi. Alafu umefunga unafanya kamari. Umefunga unateta watu. Umefunga unasengenya watu. Umefunga hauswali. Umefunga wewe unakula haramu. Hii ndio somo Mtume alisema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli. Ndio somo alisema Mtume itatuombea hii. Itatuombea kwamba Mungu huyu nilimzuia hivi. Hii ndio hii.
La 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 wa alfu la. Maana saumu bwana ni madrasatul akhlaq, saumu litathhiri wa taghyir. Saumu ni kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yako yote, na hasa maisha ya jinsi ya kuishi, maisha ya tabia. Unajisafisha, unajiweka safi kabisa, unatafuta cheti cha uchamungu. Uchamungu hauwezi ukaja kwa kuzungumza watu, kwa kuteta watu, kwa kuwaharibia watu. Eti unasoma, haiwezekani. Unacheza kamari, unafanya betting, unafanya mambo ya hovyo hovyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama Mwenyezi Mungu ametukataza kuzini mwaka mzima, ametukataza tusile haramu, ametukataza tusisengenye, tusitete, tusifanye mambo ya ushirikina, tusiroge watu, tusioneane hasadi, tusichukiane, tusifanyane wadui, tusifanyane majungu, tusiharibiane maisha. Ametukataza mwaka mzima, tumefeli, hatuwezi. Ametuletea mwezi wa Ramadhani akatukataza tusile vitu vya halali, tusinywe vya halali, tusifanye vitu, yani ametukataza haramu kwa mwaka mzima. Ameona hapana, hatuelewi. Sasa katuletea siku 30, ametukataza halali. Nahana anil haram wa fi 30 yawman yanhana anil halal. Ametukataza haramu, imekuwa ngumu. Anatukataza halali ndani ya siku 30. Hii mfano wake ni nini? Yaani kama mtu umekopa fedha, umekopa laki, umekopa 200,000, 50,000, milioni umekopa, unatakiwa ulipe. Umekwenda mwezi wa kwanza hujalipa, mwezi wa pili haujalipa, mwezi wa tatu hujalipa, mwezi wa nne mpaka mwezi wa 11 hujalipa lile deni. Yule anayekudai anaona sasa huyu kwenye kulipa imeshindikana. Anachokifanya anakwambia bwana, hebu njoo hapa. Unaona hilo eneo hilo hapo. Sasa bwana, lile deni langu lile deni langu la 100,000 naomba upalie hapa. Ukipalia hapa mpaka huku nyuma, ukimaliza mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Kwa sababu kwenye kulipa cash umeshindwa. Kwa hiyo wewe lima tu hapa, ama wewe kanibebee mzigo wangu bwana kutoa kule stendi ukiufikisha hapa nyumbani, lile deni letu nakumbuka, mimi na wewe tumemalizana. Au ukifanya ndio kinachotokea. Mwenyezi Mungu ametuahidi pepo kwa kuacha madhambi, kuacha sio haramu kwa mwaka mzima tumeshindwa. Sasa alichokifanya ametuletea Ramadhani. Sasa mkifunga Ramadhani mimi nawasamehe dhambi zenu zote. Si mmeshindwa kufanya yale ambayo nitakiwa mmefanya. Sasa msile tu mchana, msile tu mchana. Anhaakum anil halal. Sasa na wakati zeni halali tu mchana. Mkiweza hiyo basi mimi nawasamehe yote. Kwa sababu kwenye kusamehe kwa kawaida, yani kulipa deni kwa njia ya kawaida imeshindikana. Kwa hiyo mtu anakupa njia ya shortcut kwamba bana fanya hichi fanya hivi, mimi nitakuwa tumemalizana na wewe. Kwa hivyo saumu yenyewe ndio hii mabwana. Msamaha ndio tunautaka. Kumi la pili hili tunatakiwa tuondoke na Mungu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba kumi la kwanza la Ramadhani ni bora sana, ni afdal ni ashrul fadila, ni kumi bora, laha fadlun, lina ubora wa kutosha. Lakini unapopanda linapokuja kumi la pili, fa afdalu min ashril ula, linakuwa ni bora zaidi kuliko kumi la kwanza. Yani ili kumi tuliopo mabwana, kama Ramadhani ilianza hapa ni pazuri zaidi kuliko tulipotoka. Yani ubora wa kumi hili ni bora zaidi kuliko kumi lililotangulia. Tukimaliza kumi hili likiingia la mwisho, fa afdal wa afdal min ashr al-awwal wa ashr al-awsat, itakuwa ni bora zaidi kumi la mwisho litakuwa lina thamani zaidi kuliko kumi la kwanza na kuliko kumi la pili. Kwa hiyo kila unapopata nafasi ya kusogea siku ya pili yake Ramadhani, maana yake unasogea kwenye ubora. Onesha ubora wako. Sumu siyama muwaddaa, fungeni saumu ya kuaga, fungeni saumu ya kuaga. La tadruna falarubbama la tasumuna fi ami alqadim, yawezekana kabisa mwaka ujao saumu isikukute. Funga vizuri, funga saumu ya kuaga. Akhiran mabwana, naonesha umuhimu wa istighfar, umuhimu wa kuomba msamaha katika kumi hili. Tuwe tayari kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu na tuwe tayari kuwasamehe watu wengine. Kumi hili ni kumi la msamaha. Unaomba usamehewe na wewe uwe tayari kusamehe watu. Kama ulikuwa bado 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 bado, futa kabisa, wasamehe watu wote, samehe kile kinachokuja mbele yako, na wewe Mwenyezi Mungu atakusamehe. Masahaba Walikuwa wanapata fursa za kufanya mambo, lakini kwa umuhimu wa msamaha hawakuona mengine yote. Sikiliza, rawa wa maktubu hadha an Imami Dhahabi fi kitabihi Siyarul A'lam Nubala. Imamu Dhahabi, kwa wasomi na wafuatiliaji wa dini wanamjua, ni mwanazuoni mkubwa wa tarikh, mtaalamu wa historia ya dini ya Kiislamu na historia ya masahaba, historia ya wachamungu, historia ya tabi'in wa tabi'uhum. Yani ni mtaalamu anazijua historia ya mtu mmoja mmoja. Ametunga kitabu chake kinaitwa Siyarul A'lam Nubala, kitabu kizuri sana, kama mnakuwa mnaweza kukisoma, kila mtu akitafuta kisome. Anasema kuna tukio moja limetokea, walijtamaa ala sahati al-Kaaba baadhi as-sahaba wa tabi'ihim, walikusanyika kwenye uwanja wa Al-Kaaba Makka baadhi ya masahaba na baadhi ya wafuasi wao, yani wale ambao hawakumuona Mtume ila wamewaona wao na wamejifunza kwao. Na wadhakarahum, akawataja akasema alikuwepo Urwa bin Zubair bin al-Awwam, alikuwepo Mus'ab bin Zubair bin al-Awwam, alikuwepo Abdullah bin Umar bin al-Khattab, alikuwepo Abdul Malik bin Marwan. Hawa walikuwepo kwenye kikao kwenye uwanja wa Al-Kaaba. Katika mazungumzo yao wakaambiana, jamani, tupo Al-Kaaba, nasalullah subhana an yarzuqana ziyarat Al-Kaaba, namuomba Mwenyezi Mungu kwa niaba yenu tusife ila na sisi tuizuru Al-Kaaba inshallah. Sehemu kubwa nzuri ya kihistoria ambayo haiwezi kufutika kwenye macho ya mtu wala kwenye akili ya mtu. Maswahaba wenyewe waliokuwa wanakaa Maka ilikuwa ina hawaielewi, yani hawaizoei. Wanaishi Maka lakini Al-Kaaba hawaizoei. Wanaishi Madina, wakifika Madina, wakifika Maka kama vile ndio wamefika mara ya kwanza. Kila mtu akifika analia. Hata wewe ukifika kama kweli utakuwa umekwenda kwa Allah Taala, unaiona sasa hivi mimi kweli utalia. Maswahaba wamekaa kwenye uwanja wa Al-Kaaba wakaambiana, likulli minna umuniyatahu yatamannahu ila rabbih. Jamani, hapa tumepata fursa, tupo Al-Kaaba. Kila mtu ana mambo yake, ana matamanio, ana ndoto zake kwa Mungu ampe. Kwa nini tusitumie fursa hii kumuomba Mwenyezi Mungu tuko kwenye Al-Kaaba? Wanaambiana Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam wa Mus'ab ibn Zubair, hawa ni wajukuu wa Saidina Abu Bakar Siddiq. Hawa mabwana wataji wawili, Urwa, Mus'ab, kilahuma min Zubair, na wanatokana na Asma binti Abi Bakar. Ni watu watoto wamelelewa kidini na nini, lakini bado wanasema na sisi tuna matamanio yetu kwa Mungu atupe. Abdullah ibn Umar ibn Mas'ud ibn al-Khattab, na yeye ni mtu mkubwa, ni sahaba. Abdul Malik ibn Marwan, huyu ni katika tabi'iyun kabir, ni mtu na yeye katika watu wakubwa, wamekaa kwenye uwanja wa Al-Kaaba. Kila mtu matamanio, jamani, anza wewe, omba, muombe Mwenyezi Mungu. Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam akaomba dua bana, akasema mimi matamanio yangu kwa Mwenyezi Mungu anijalie nimuoe binti anaitwa Sukaina binti Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Mimi wallahi ndani ya Al-Kaaba hii namuomba Mwenyezi Mungu anijalie katika maisha yangu nije nimuoe yule binti wa Saidina Ali anaitwa Sukaina. Mimi nampenda sana yule. Nikijaliwa kumuoa huyo, basi itakuwa raha. Lakini pia nimuoe na binti mwingine anaitwa Aisha binti al-Awwam binti Talha bin Ubaidillah. Akawataji mabinti wazuri, akasema mimi hawa nikiwaoa, alhamdulillah, matamanio yangu, yani malengo yangu yatakuwa yamefikiwa. Akasema haya inshallah bwana, umeomba. Wawe mwingine Mus'ab akasema mimi manne Urwa akasema mimi natamani kwa Mwenyezi Mungu anijalie an akuna min hamalat ilmu rasulillah. Mimi natamani Mwenyezi Mungu anijalie niwe na elimu kubwa sana aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utukufu wa Al-Kaaba. Akaja Abdullah ibn Manna, akaja yule Marwan, Abdul Malik ibn Marwan, akaambiwa na wewe omba, akasema ana atamanna an akuna amira almu'minin, mimi natamani katika maisha yangu nije kuwa kiongozi wa Waislamu kwa utukufu wa Al-Kaaba, naomba Mwenyezi Mungu anijalie hilo. Abdullah ibn Umar yeye alipoambiwa wewe unaomba nini bwana, akasema mimi wallahi Inni atamanni ila Allahi an yaghfira khati'ati, mimi nainua mikono yangu kwa Mwenyezi Mungu, natamani sana Mwenyezi Mungu mimi anifutie madhambi yangu, anisamehe madhambi yangu. Sina kingine ninachotamani mimi. Hayo mengine yote mimi naona nikishafutiwa madhambi yatakuja yenyewe. Mimi ninachotamani ni msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mabwana, ndani ya Ramadhani kuna mambo mengi tunataka tuombe. Tunaomba mambo mengi sana, na ni ruhusa kuomba. Mwenye kuomba kazi aombe kazi kama hana kazi. Mwenye kuomba riziki nyingi Mungu ampe riziki nyingi. Mwenye kuomba mke Mungu ampe mke. Mwenye kuomba mume mtu Mungu ampe mume. Atakayeomba watoto kwa Ramadhani hii Mungu ampe watoto wema, watoto wazuri. Atakayeomba umri, atakayeomba afya, atakayeomba kupata kupona maradhi, atakayeomba apate cheo kwa kufanya kazi, atakayeomba watu wampende, atakayeomba Mungu amlinde na wachawi na watu wabaya, wote tuombe. Lakini mabwana, tusisahau fursa ya kuomba kusamehewa dhambi. Tupo katika muda mzuri sana, tupo kwenye fursa muhimu sana. Tusiichezee fursa hii, tusipoteze kwa matamanio ya dunia. Wallahi bi abi wa ummi wa ruhi, al-ghufran al-ghufran al-ghufrani, la haqqa lana an nughfira, an nas'alu al-maghfira. Mabwana, hata kama tusiombe mingine yote, tuombe msamaha wa dhambi, tutakuwa tumeomba kitu kikubwa sana. Haya ndiyo ambayo nimeona nikukumbusheni ndugu zangu, jinsi ya kutumia fursa na kuziangalia saumu zetu. Kweli tunafunga, tunataka tuje tusamehewe. Ndiyo saumu hii ya kubeti? Saumu huku unacheza kamari, saumu huku unakula haramu, saumu huku unasengenya watu, huku unateta watu, huku unatapeli watu, ndio saumu hii? Hapana, tuko mapema sana, tuangalie, tuache mambo. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid wa rabbul ardi was samaa walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lam anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa itiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ya jamaa Waislamu, muda wetu umekwenda. Naomba niwaambie bwana, saumu hizi tunazofunga bila kurekebisha matabia zetu, bila kukubali mabadiliko ya maisha yetu tunayoyaishi kwenye jamii, bado hii saumu haiwezi kutufaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam suila yawman, aliulizwa siku moja, anil mar'a, aliulizwa kuhusu mwanamke mmoja, tura taqiyan tusalli tasuma tuzaki wa tahajju wa tatasaddaq wa taqra'ina alquran. Mtume aliulizwa dada mmoja Madina. Yule dada anaonekana ni mtu mcha Mungu, anaswali swala tano, inajulikana mji mzima, anafunga Ramadhani mpaka na sunna anafunga, anasoma Qur'ani vizuri kwa hukumu, kwa sauti nzuri, anasoma mara kwa mara, anatoa sadaka sana, na tayari alishafanya ana haji, ana mambo yote mema yanaonekana kwa macho. Walakinaha tuudhi jariha am jiranaha, lakini yule dada pamoja na yote yayo, ajma'at au jamaat alaiha kulla alkhair, ana kila khair ukimtafuta unampata, lakini anamuudhi jirani yake wa nyumba ya pili, anamkera, anamnyima raha, anamdharau, anasema Mswahili, unajua Waswahili bwana, mimi siwezi. Yani ana mpasuko kati yake na jirani yake, ana matatizo yeye na jirani yake, lakini anaswali, anafunga, anatoa Qur'an. Mtume jibu lake alilijibu hivi, in hiya finnar, hiya finnar, huyo dada hana namna ya kuepukana na moto wa Jahannam, ataingia motoni, ataingia motoni. Mmeona mabwana uzito wa maisha, eh? Uzito wa tabia. Tunafunga kweli kweli, tunatoa sadaka kweli, tunasali kweli, tunasoma Qur'ani, lakini tusipobadilika kwenye maisha yetu, kwenye jamii tunayoishi, ukawachukulia watu wengine ni Waswahili, hautaki kuwasaidia, Hautaki kusalimiana nao, hautaki kushiriki mambo yao, wana matatizo, wakikusemesha wewe ni wa matawi, unasema mimi unajua ndio mimi sitaki kukaa uswahilini, unajua huku cheo sisi mambo hayo. Yaani wewe unafikiri ule kukaa kujifungia kwenye geti lako ndio kwamba umefanikiwa. Jirani yako nyumba ya pili humjui amekula, amekunywa, ana tatizo gani, amelazwa hujaenda kumuona, anaumwa watoto wake hujaenda kuwajua hali. Hauna chochote ambacho unashirikiana na jirani yako cha wema, zaidi ya kusema ubaya, zaidi ya kuzua uongo, zaidi ya kumdidimiza kwenye matatizo, mpaka na madawa unamtegea kwenye geti lake. Huku umefunga, huku unaswali, unasoma Qur'ani, naam taban, unatoa sadaka taban, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam jibu lake la wazi kabisa lilikuwa ni kwamba huyu anakwenda motoni. Mabwana, mimi niwakumbusha haya mapema ili msije mkalaumu. Tubadilikeni, sio kufunga tu peke yake, tuoneshe maisha yetu kuna mabadiliko, maisha ya maudhi, maisha ya uongo, maisha ya kula haramu, maisha jinsi tunavyoishi na watu, tunavyoishi na familia, tunavyoishi na wazazi na majirani na marafiki na wafanyakazi wenzio. Yaoneshe umefunga, yaoneshe kweli wewe unatoa sadaka. Yaani yasitofauti, huyu anatoa sadaka anafanya hivi, huyu anasali lakini mbona anafanya hivi, huyu anafunga lakini mbona anafanya hivi. Na ni mambo ya kawaida kabisa imekuwa watu. Na watu wanasema kwamba usiwaseme vibaya, lakini kuna vitu hapa hatuwasemi vibaya, tunawakumbusha. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusamehewa katika kumi hili. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie saumu yetu na Qur'ani yetu na vyote tunavyofanya vituombee siku ya kiyama inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر لنا ولآبائنا والأمهاتنا والأجدادنا وجداتنا ولجميع المسلمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا عما ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم رب بسر رمضان وبسر عشر الأوسط المغفرة اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم كن لنا ولا تكن علينا وعافنا واعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا، اللهم اكتبنا من المغفورين. اللهم اكتب لنا المغفرة، اللهم اكتب لنا المغفرة، اللهم اكتب لنا المغفرة واعتقنا عن النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأجسادنا وأبداننا وعيالنا وذريتنا وحياتنا وعافيتنا، واجعلنا اللهم من عبادك التائبين المغفورين الصالحين المقبولين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.